Mwanga, angalau tunaona mwanga mbele yetu. Kwa upande mwingine, mfano mwingine, tumeshuhudia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga, ili waweze kusambaza maji Tanga yote, wameweza kutoa hati fungani bondi ambayo imewapa fedha nyingi, watu wamenunua, hivyo wamekusanya pesa ya kutosha bilioni 58.72 inayokwenda kusambaza maji Tanga. Wakifanya biashara ya maji, watu wakitumia na kulipa, basi wanahisa watapata magawio yao huko. Kwa hayo ni mfano ya mashirika ambayo kwa namna moja au nyingine wanafikiria, wanajituma, wanawaza na wanakwenda mbele. Kwa mfano huu, ingekuwa mkoa wa Arusha ni shirika, ningesema mkoa wa Arusha nao uko very innovative chini ya Makonda. Kila kukicha mara unasikia na mapikipiki, mara sijui ana Land Rover, mara sijui ana jambo gani, siku hiyo tumeona mabaluni. Sio, lakini ni innovations ambazo zinafanya mkoa unakuwa nini? Unakuwa hai na unaingiza mapato kwa halmashauri ya mkoa, lakini kwa wananchi mmoja mmoja, kwa sababu wanaokuja wanatumia fedha, si ndio? Mahoteli na watu wengine. Kwa hiyo mabadiliko haya yanaleta tija, ndugu zangu, tusiyachukie, tuendane nayo pole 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 kwa pesa zetu, kila mtu, kila shirika kwa uwezo wake. General Tyre yalikuwa yanazalisha angalau.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.